Karibu Tuzo Online.
Duniani zipo barabara za aina nyingi, zipo nzuri na zipo mbaya na hatari zaidi kupita. Kuna muda inafikia mahali mtu akisikia tunapitia barabara fulani, basi anakuwa na hofu. Hofu hiyo ni kwa sababu ya kuwa na uoga juu ya barabara hiyo. Leo hii tunakuletea barabara 10 hatari zaidi duniani. Awali ya yote ni kukumbushe kusubscribe pamoja na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Namba 10 inapatikana huko Italia. Inaitwa Stelvio Pass. Barabara hii ina muundo wa zigzag. Ni barabara ngumu zaidi bara la Ulaya. Unaweza kusema sio barabara hatari, ila kama wewe ni dereva, basi nenda hapa na gari lako, halafu utatuambia barabara hii ni vipi, ni nzuri au ni mbaya, na kwako wewe ni hatari kwa kiasi gani. Ya 9 inapatikana huko China, inaitwa Sichuan Tibet Highway. Barabara hii inaanza Chengdu upande wa mashariki na kuishia Lhasa upande wa magharibi. Barabara hii imeua watu wengi sana, haswa wenye pikipiki kwa kuingia kwenye mtego mkali wa kona. Ukifika huku unaweza kukutana na maporomoko ya miamba katika barabara hii, hivyo kuingia kwenye orodha ya barabara 10 hatari zaidi ulimwenguni ikiwa kwenye nafasi ya 9. Ya 8 inapatikana huko Norway, inafahamika kama Atlantic Road. Barabara hii inapatikana Norway. Ukifika hapa basi pia utakutana na daraja la Storseisundet, na mara nyingi maji hupanda hadi kwenye daraja hili na kuyasomba baadhi ya magari kama ambavyo unatazama kwenye picha. Hilo ndio daraja la Storseisundet. Daraja hili ambalo linapatikana huko Norway kwenye barabara hii ya Atlantic Road ni barabara ambayo inaingia kwenye orodha ya barabara hatari zaidi ulimwenguni na ikishika nafasi ya 8. Barabara ya 7 inapatikana huko India, inaitwa Zojila. Ni kutoka India. Barabara hii inaunganisha Ladakh na Kashmir. Mara nyingi hufungwa wakati wa majira ya baridi kutokana na kuwepo kwa ukungu mkubwa sana kiasi ambacho huwapelekea madereva kutokufanya kazi yao kwa ufasaha, yaani kuendesha magari kwa usahihi, jambo ambalo hupelekea hatari ya kutokea kwa ajali. Namba 6 inapatikana Urusi, inafahamika kama Siberian Road to Yakutsk. Ukiwa hapa huwezi kuvaa hata miwani kwa sababu inaweza kuganda usoni kwa sababu ya baridi kali. Barabara hii inapita kwenye milima, misitu na hata jangwa. Wakati wa kiangazi barabara hii hugeuka kuwa tope, lakini wakati wa kipindi cha baridi huwa na barafu, hata kupitika huwa ni ngumu. Barabara ya 5 inapatikana Bolivia, kaskazini mwa barabara ya Yungas. Watu wengi hufa hapa, ikikadiriwa kuwa zaidi ya watu 200 hadi 300 hufa baada ya kuporomoka kutoka kwenye magari ya abiria yanayopita hapa. Barabara hii hufahamika pia kama barabara ya kuzimu. Ni moja kati ya barabara hatari zaidi duniani na inaingia kwenye orodha ya barabara hatari zaidi duniani ikiwa imeshika nafasi ya 5. Barabara ya 4 inapatikana kusini magharibi mwa New Zealand. Inafahamika kama Skippers Canyon Road. Ukiendesha gari huku hata bima ya gari hawakupi. Ukienda huku basi usisahau kubeba kamera, kwani utaona view nzima zaidi ya eneo hili na ni moja kati ya maeneo hatari zaidi. Hebu fikiria tu kwamba una gari lako na kama una mpango wa kwenda huku basi hawawezi kukupa bima kwa sababu wanaelewa ni moja kati ya barabara hatari zaidi ulimwenguni, ikishika nafasi ya 4 kwenye orodha ya barabara hatari zaidi duniani. Barabara ya 3 inapatikana mkoa wa Gilgit Baltistan nchini Pakistani. Ina urefu wa kilomita 16.2.
Ukifika kwenye barabara hii basi utakutana na kona hatari zaidi, lakini pia kama una presha usiende huku kwa sababu ya muonekano wa barabara hii. Watu wenye presha mara nyingi hushindwa kuimaliza na wengineo hufariki kwa sababu ya kuogopa jinsi ambavyo makona kona ya barabara hii yanavyoonekana, lakini pia na namna ambavyo madereva huwa wanaendesha magari. Barabara ya pili inapatikana huko India, inaitwa Keylong Kishtwar. Hii ni barabara ambayo pia inatisha na mpaka inaingia kwenye orodha ya barabara hatari zaidi ulimwenguni. Ni kwamba inatisha ikiwa inashika nafasi ya pili kwenye barabara 10 hatari zaidi ulimwenguni. Ukifika kwenye barabara hii basi utaona view nzuri ya kuvutia kwenye milima hii ambayo hutaiona eneo lingine lolote lile. Lakini hatari zaidi ni kwamba ukifika huku basi endesha polepole kwa sababu ya hali ya hewa mbovu, sana sana juu ya upepo mkali, lakini pia na mvua ambazo zinanyesha huku kiasi kwamba inapelekea barabara kuwa na matope. Kabla tujatazama barabara ya kwanza hatari zaidi duniani, nikukumbushe tena kusubscribe pamoja na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunaweka hapa. Barabara ya kwanza inapatikana Uturuki, inaitwa Bayburt D-915. Barabara hii ikiwa na urefu wa maili 66 ni moja kati ya barabara hatari zaidi duniani, ikiwa ni barabara ambayo inapatikana huko Uturuki. Kuna kipindi ikifikia, haswa wakati wa baridi kali, mara nyingi barabara hii hufungwa, na ni kwa sababu ya kuwepo wa mawingu ambayo yanashuka hadi chini ya barabara kiasi kwamba inawapelekea madereva kutokuona mbele. Mara nyingi wanasema kwamba barabara hii ni moja kati ya njia ambayo itakupeleka kuzimu muda wowote ule, wenyewe wakiita kwamba the road is a true highway to hell and has taken numerous lives in the recent years, therefore being given the title of the most dangerous road in the world in our list. Mfuatiliaji, unaweza kutuambia unadhani kwa Tanzania barabara gani inaweza kuingia kwenye listi ya moja kati ya barabara hatari zaidi ulimwenguni? Tuambie kwenye comment section hapo chini, lakini pia usisahau kushare na marafiki ili waweze kutazama video hii mara nyingi zaidi.